Katika mambo ambayo yanakwaza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna watu kuchukulia mwezi wa Ramadhani kwa sababu tumekula daku saa 9 za usiku, Asubuhi hakuna breakfast, Lunch hakuna.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo inapofika hapa wakati wa kula magharibi, amefungua, aona ehe, huu ndio wakati mzuri wa kulipiza zile meals Zilizopita.
Naam. Na zilizopita. Yaani breakfast, lunch.
Zote achanganye pamoja alipize.
Naam.
Nikisema kulipiza maana yake nini? Yaani ile tumbo haina nafasi, Anaijaza ile tumbo kiasi cha kwamba pia pumzi ni matatizo, Kupumua hawezi, Bado hajanywa maji hapo, Yani juisi bado.
Naam. Kupumua hawezi. Hajakunywa maji hapo. Pia juisi bado. Naam.
Sasa ndipo atapatapa sasa, Kuadhiniwa hawezi kwenda, yani mpaka mambo mengine yanapita.
Naam.
Wewe unatoa nasaha gani, Sheikh Musa?
Naam, shukran Sheikh Mwakidudu. Wajua hiyo ni hatari, Hatari kubwa, kwa sababu wajua unaposhiba sana, wajua huwezi kufanya lolote, na hakuna daktari yote dunia nzima atakwambia ushibe mpaka kiasi cha kwamba ushindwe kutembea.
Hatari kubwa.
Haiwezekani. Manake kule kushiba sana shekhe, unataja maradhi, kwa sababu wewe wakati ushiba sana, unajua ile digestion system haifanyi kazi shekhe, na utajilazimisha kwenda chooni kwenye haja kubwa, lakini kazi ya bure.
Haifanyi kazi, Sivyo. Bado chakula hakijakuwa digest.
Haipunguzi, Sasa nini ni kule kula sana kwa sababu ya mpangilio duni. Na Mtume swalla salam akatuambia maneno masala ya kula ukapitilisha kiwango shekhe ni makosa. Maanake sasa wewe Sheikh Mwakidudu, mtu amekula Muislamu na mwezi wa Ramadhani ama hata kama ni mara tano, lakini wewe shekhe, hata kwenda kwenye tarawih
Naam. Huwezi, huwezi.
Pia watafuta watoto wale ubebwe. Jamani, kama kutakuwa na mtu basi anibebe, ama kama kuna kigari basi niangushwe kwa msikitini, kwa sababu bimaana kwamba wewe umeshiba sana, na kama utabebwa msikitini utakwenda kuswali vipi shekhe wewe?
Hatari.
Ni hatari kubwa.
Hatari.
Kwa hivyo maneno kama haya shekhe, ni kwamba kuna baadhi ya watu wana tabia hizo.
Lakini swali ni kwamba kama nia ni hiyo, nalipiza, walipiza nini?
Naam.
Lakini kwa sababu wewe kula hivi sasa, kula debe zima, Kesho ikifika ile siku ya somo unaipata kama kawaida kama wenzako.
Naam. Naam.
Sasa walipiza nini sasa?
Ni kutofahamu shekhe huku.
Alafu kama ulivyosema Mtume za sallam alituambia kula, lakini balance, Uache nafasi ya chakula, nafasi ya maji, nafasi ya pumzi, na ukizidisha utaleta maradhi.
Balance. Naam. Naam. Manake Manake mtu wala paka umhurumia shekhe.
Ni hatari.
Yaani baba yako pale nyumbani kitu amhurumia.
Hurumia ni hatari.
Kwa sababu ndipo hawezi kile kiti pia sasa yani akikaa tabu, akilala chini tabu, kama mama yako vile vile, yani wabingirika.
Na ni hatari. Unaona, hata si Ramadhani tu, kuna watu wametanguliza kula mbele kiasi cha kwamba wakialikwa kwenye tafrija kama zile ya harusi, kuna nini, watu wanakula, basi yeye maadamu ameona biriani, ameona pilau, basi atajishindia vibaya sana.
No. Zile aibu zake zote anazipeleka pale.
Kugombania chakula, mimi ni kwangu hapa, mbona hujaniongeza?
Hata kubeba nyumbani.
Hata hakubeba, lete mfuko na nini, vitu vingi ambao kwamba ni aibu wewe kujaza tumbo lake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vitu hivi binadamu ana
Ni wajua ni lazima jikontrol mwanadamu, manake kuna hiyo mbele za watu ni aibu, na pale kwa nyumbani pia wajua pia yule bibi pia sengine atakushangaa kwani bwana ni vipi, na kama ni bibi pia atashangaa, huyu bwana pia atashangaa. Kwa hivyo tabia si nzuri Wajua kuna wale glutons, mtu anakula over kiasi cha kwamba pia digestion inashinda.
Si nzuri. Ni ushamba, utakuwa ni ushamba.
Mwisho inakuwa ni matatizo. Kwa hivyo unaona kwamba watu ni kupunguza kula, una balance, unaweka nafasi ya chakula, nafasi ya maji, namna hiyo. Naona kwamba hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.